Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zaidi ya Watanzania 200 waliokuwa nchini India wamerejea nyumbani hii leo kwa kutumia usafiri wa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, ambapo wameishukuru serikali kwa kufanya jitihada za wao kuweza kurejea hapa nchini. Mwanaridhio wetu Khalid Gangana ana undani wa ripoti hiyo.
Tangu kutokea kwa janga la korona duniani, nchi tofauti zimekuwa zikiwarudisha nyumbani raia wake ambao walikuwa wamesambaa katika mataifa mengine. Hata raia wenyewe walikuwa na msukumo ama kuchagizwa kurudi katika nchi zao za asili. Hatimaye, baada ya sintofahamu ya siku kadhaa, Watanzania ambao walikuwa wakiishi nchini India wanawasili nyumbani.
Ilikuwa ni safari ya saa 5 na dakika 45 angani kutoka uwanja wa ndege wa Mumbai nchini India hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na hapa hisia tofauti zikasikika kuhusu safari hii.
Nimefurahi kwa kwanza kufika hapa nyumbani. Nilikuwa na hofu sijui ningefika lini, hamna tarehe ya kujua nitafika sifiki, nilikuwa sijui, lakini baada ya kupata hiyo ndege, mzee wetu Rais ametufanyia, tumepata hiyo ndege, tumefurahi.
Kwa tulikuwa tumekaa muda mrefu kule, tulikuwa tumekuwa na hofu kubwa kwa sababu maradhi kule yametapakaa sana. Kwa hiyo tumeshukuru serikali kutusaidia kuturahisishia kuweza kufika Tanzania tena.
Ni dhahiri korona imebadili ratiba ya maisha ya Watanzania hawa, lakini huko India hali ipoje? Maisha na kirusi cha korona.
Tunakuwa na wasiwasi kabisa, tunakuwa na wasiwasi. Hata kule corona ipo, sio kwamba na kwenyewe ipo. Kule ndio tunajifungia ndani, hatutoki kabisa, hatutoki, na kule wako very strict.
Pale maisha ni magumu sana sana sana, kutokana na pale inachopatikana ni maziwa na pharmacy basi, hakuna chakula yote. Yani wengine hata pengine wiki 2 hiyo nyama hawajapata, lakini sehemu zingine zipo.
Watanzania hawa hawana dalili za ugonjwa wa korona, lakini wataalamu wa afya wanashauri wajitenge kwa siku kadhaa wanapofika nyumbani. Rubani aliyowasafirisha salama nyumbani Watanzania hawa anasema safari haikuwa na dosari na wapo tayari kwa safari yoyote ya dharura nje ya nchi.
Safari zitakuwepo nyingine nyingi tu, sio Bombay tu, labda hata Afrika Kusini au sehemu nyingine zozote pale ambapo uhitaji utakuwepo.
Kwa miezi kadhaa Watanzania hawa walikwama kupata usafiri nchini India wa kurejea nyumbani Tanzania. Khalid Gangana, TBC, Aridhio.
Hiyo ya baadhi ya Watanzania waliokuwa wamekwama huko nchini India kurejea nyumbani hii leo. Baadhi ya wananchi wanaoishi katika kitongoji cha Biawamala kata ya Kwaka wilayani Misenyi mkoani Kagera wamejikuta wakishindwa kufanya shughuli zozote za maendeleo baada ya kuzuiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo linadai kumiliki kihalali eneo hilo na kuwataka waondoke. Wananchi hao wamesema mnamo mwaka 1971 Jeshi la Wananchi liliingia na kuweka kambi ya muda katika eneo hilo wakati wa vita vya Kagera, lakini wanashangazwa hatua ya jeshi hilo kuendelea kuhodhi kitongoji hicho chenye kaya 34. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Wanajeshi. Kwa hiyo huku kote kulikuwa na mahema, walikuwa wanaishi maeneo hayo, wamejenga mahema yao na tumeishi nao.
Mzee Bashire Rwelamira akielezea mandhari ya kitongoji cha Biawamala jinsi ilivyokuwa, huku baadhi ya mabaki ya vifaa vilivyotumika katika vita vya Kagera vikiwa vimeachwa na kikosi cha jeshi ambacho kinadaiwa kilifika katika kitongoji hicho na kupiga kambi kwa muda mnamo mwaka 1971. Baadhi ya wakazi wa kitongoji hicho chenye kaya 34 wanadai waliopokea wanajeshi hao kwa moyo wa bashasha wakiwa katika harakati za kumng'oa nduli Idi Amini, lakini kinachoendelea sasa ni jambo ambalo hawakulitegemea.
Jeshi limeingia hapa, lilipotukuta
Sisi tunakaa humu na ndio tumezaliwa humu. Baba alikuwa humu humu, babu alikuwa humu, amezikwa hapa juu hapa, babu yangu na baba hivyo alizikwa humu. Sasa kama sisi watoto, unaona miaka niliyofikia hapo sasa, nikitoka kwenye sehemu yangu hii na nikienda mahali fulani, sasa nitasaidiwa na nini ambao matayarisho yangu nilikuwa natayarisha?
Tulipomaliza vita ndio wanajeshi wakawa wanatoka polepole polepole mpaka wakawa wametuacha kama ilivyo. Lakini baadaye sasa ndio wamekuja kuleta tena vibao. Baada ya kupima maeneo haya wakasema wanapataka wachukue.
Mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila anasema serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inatambua kinachoendelea katika kitongoji hicho, hivyo jitihada zaidi zinafanywa ili kutatua mgogoro huo uliodumu takriban miaka 49.
Hili zoezi la kuweza kulipa fidia ni imechukua muda mrefu sana na watu wanaendelea kuzaliana. Kwa hiyo tulichokifanya mpaka sasa hivi, tumeandika barua kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye naye ataipeleka kule, lakini waliniahidi kwamba haraka iwezekanavyo wataweza kuja kutatua jambo hili.
Katika eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 131 hakuna shughuli yoyote inayoendelea kwa sasa kutokana na amri ya jeshi, na wananchi wanalazimika kwenda kulima ama kufanya shughuli nyingine za uzalishaji mali katika kitongoji jirani cha Kienjoki. Charles Ngobea, TBC, Ardhio.
Kutoka huko Kagera moja kwa moja tuelekee sasa jijini Arusha ambapo Wizara ya Madini imeitaka kampuni ya uchimbaji madini ya Mundarara Ruby iliyopo Longido, Arusha kulipa deni la shilingi milioni 300 inayodaiwa na serikali. Tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu Sam Mahela akiwa na waziri wa madini Doto Biteko. Sam Mahela, kama unanipata, wakati ni wako.
Na mtazamaji, hii ni TBC Ardhio jijini Arusha, na moja kwa moja mimi ni Sam Mahela, ambaye moja kwa moja tunazungumza na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko. Mheshimiwa Doto Biteko, habari za jioni?
Nzuri sana. Ndio, tuko salama.
Habari za kazi?
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Na pengine mheshimiwa, tuangalie kuhusiana na makampuni ambayo yanasuasua katika kutoa kodi, kulipa kodi katika swala zima la uchimbaji wa madini. Nini ambacho mnaweza mkawaambia?
Nieleze tu kwamba makampuni mengi ya uchimbaji wa madini hapa nchini yameshakubali kufuata sheria za madini na sheria za nchi na yanalipa kodi vizuri, lakini yako makampuni mengine ambayo pengine kwa sababu moja au nyingine yamekuwa na uzembe au kusuasua kulipa kodi. Mfano, kampuni hii tuliyokwenda kuiona leo, kampuni ya Mundarara, imekuwa na mgogoro wa muda mrefu wa kikodi na mgogoro ambao hawajalipa mrabaha, hawajalipa kodi ya pango kwa muda mrefu. Lakini pia hata leseni ambayo wanashughulika kuchimba, yani ni leseni ambayo inaubia kati ya serikali na wao, na kwa muda mrefu kwa kweli serikali haijawahi kupata kitu. Kwa hiyo tunayaeleza makampuni yote kwamba Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza, lakini muhimu sana na wao watimize wajibu wao kulipa kodi na stahiki nyingine ambazo serikali inahitaji, wafuate sheria ambazo tumeziweka ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, kwa sababu rasilimali hii tuliyonayo, rasilimali ya madini, ni rasilimali ya Watanzania. Inapochimbwa inaondolewa mikononi mwao, inapelekwa kwa wawekezaji. Lazima Watanzania wabaki na kitu cha kuonyesha katika vizazi vinavyokuja kwamba tuliwahi kuwa na madini na madini haya yamebadilisha maisha yetu. Kwa naomba kutoa wito kwa makampuni yote, tabia kama hii ambayo tumeweza kuiona hapa isiendelee kuwepo, na ni imani yangu ni kwamba makampuni mengi yamekwisha kuacha hiyo tabia na mengi kwa kweli yanafanya vizuri, hatuna mgogoro nayo.
Na kuna tatizo lingine ambalo tumeliona, kuna mvutano kati ya kampuni na kampuni, lakini pia kumekuwepo na mvutano kati ya kampuni na wachimbaji wadogo wadogo. Nini tamko lako kama waziri mwenye dhamana katika wizara hii?
Migogoro hii ipo katika maeneo mengi sana, na nieleze kwamba migogoro hii mingine inalelewa tu na udhaifu katika usimamizi, pengine unaweza kusababisha migogoro kama hii kutokea. Na bahati mbaya sana katika mgogoro huu Ni mgogoro ambao mtu ana leseni yake amepewa, ameamua kwenda kuchimba kwenye eneo la mtu mwingine, na bahati mbaya kabisa tukamlilea hilo tatizo likawa kubwa la muda mrefu, ikaonekana kama kuna mmoja anabebwa na mwingine ametelekezwa. Lakini naomba kueleza tu kwamba sheria zipo, kila mtu amepewa leseni na amepewa mipaka ya leseni yake, kila mtu afanye kazi kwenye leseni yake. Yule ambaye anadhani anaweza kufanya kazi kwa ubabe, kwa mabavu, nataka nikueleze tu kwamba katika kipindi hiki tunachokiendea na maelekezo tulionayo ya serikali na hasa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli hayawezi kuwa na nafasi. Naomba niwaeleze kila mtu aliye na leseni achimbe kwenye eneo lake. Huu utaratibu wa kwenda kuchimba kwenye eneo la mtu mwingine kwa sababu ni mnyonge hatutaukubali na wala hauna nafasi. Na kama tulivyoeleza kwenye kampuni hii ni kwamba ndani ya siku hii ya leo tulivyokwenda kule tumewaeleza kuanzia leo kila mtu akachimbe kwenye eneo lake. Lakini madeni yote ambayo wanadaiwa, kwa mfano wanadaiwa mrabaha na kodi ya pango, jumla ya shilingi kama milioni 313, fedha hizi zote zilipwe ndani ya mwezi mmoja. Sasa madeni mengine yamelelewa ya miaka mingi, miaka 8 mtu halipi na hakuna mtu anafuatilia. Nataka nikuhakikishie kwamba tumeamua kuchukua hatua na ndani ya mwezi mmoja kama hakutakuwa kumelipwa hizo fedha, leseni hiyo ambayo wanayo maombi tutaya reject, tutayaondoa, alafu tutawagawia wachimbaji wadogo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.